القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. أحبة، أوصيكم أولا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa baada ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mbora wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu kadhalika kukuhusieni juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hiyo ndiyo sababu pekee ya mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata najati yaum al-qiyama. Ndugu zangu katika imani, kwa haraka haraka amali zetu tunazozifanya, matendo ambayo tunayafanza kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumetoka majumbani kwetu kuja msikitini, tumeswali, tumetoa sadaka, tumehiji, tumefunga, bila shaka ili yaweze kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, masharti huzingatiwa. Tofauti na hapo ama kinyume na hapo, fanya utakapofanya katika maisha yako yote katika ulimwengu huu, na kama hujafuata masharti ambayo yaliyowekwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambua ya kwamba amali hiyo inakuwa ni habaa manthura. Kwa muktadha wa maneno hayo, ulama wa sheria wakapewa tiketi ama wakapewa ruhusa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wao kukichambua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakatuwekea masharti mawili kama si matatu kuhusiana na kwamba amali unayoifanya ili ikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima masharti hayo yawe yametimia. Na kwa nini nimesema kwamba ulama wamepewa ruksa? Ni kwa sababu masharti haya ima yawe ya swala, ima yawe ya zaka, ima yawe ya saumu, huwezi ukayapata moja kwa moja katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa ticket hawa maulama wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaoitambua sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao wakawa wanachambua kipengele kimoja baada ya kingine, si kwa rai zao la, bali lazima warejee katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu azza wa jalla: Al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anasema kawaida ilivyokuwa wanafiki katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipokuwa inawafikia wao jambo lolote lile, liwe la amani kwa umma wa Kiislamu ama jambo ambalo lina hofu juu ya umma wa Kiislamu, adha'u bi, basi haraka sana wao kukimbilia kulitangaza jambo lile. Na hapa kama wanaambiwa wale, kadhalika ni umma wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapewa tahadhari pindi unapofikiwa na jambo lolote lile, sawa sawa liwe la amani, inatakiwa kwanza adami alajala, kutokuwa na haraka haraka na pupa katika kulitangaza jambo lile. Kadhalika likiwa ni jambo ambalo ni la shari, ni mimi na wewe kujiepusha nalo na kulikimbia haraka haraka, bali inatakiwa tulirejeshe kwa ulama walichambue. Kwa hiyo Allah akasema walau radduhu ila rasul, lau jambo hilo ngelirejesha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, wao wanarejea kwa Mtume, Mtume anawabainishia mambo. Sisi kipi tufanye? Wakapewa ruhusa ulama wao kutuchambulia kwamba jambo lolote ambalo linaweza likawa na kheri kwa umma ama likawa kadhalika upande wa pili lina shari juu ya umma, hutakiwi kama mu'min kuweza kulitangaza na kulikimbia kulitangaza kiharaka haraka, bali linatakiwa lichambuliwe na ulama kisha kulitolea fatwa jambo hilo. Allah akasema walau raduhu ila rasul, lau wangelirejesha jambo hilo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, na kwa wale ambao wamepewa mamlaka, yani wale ambao ni ulama wa sheria, ulama wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, basi wangetambua hukumu ya jambo hilo kiurahisi kabisa wale ambao wanafanya istinbat baada tatabbu wal istiqra, baada ya kuyafuatilia mambo katika Qur'ani inasema nini, katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema nini. Mwisho siku jambo lile linakuwa ni jepesi kabisa. Imekuwa ni kawaida mara nyingi mambo mengi kukuzwa na kufanywa ni makubwa sana, lau yangelirejeshwa kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kwa wale ambao wamepewa mamlaka ya wao kutoa hukumu halalun am haram, je, jambo hili ni la halali ama ni la haramu, basi jambo lile lingekuwa ni jepesi na watu wakashika mambo mengine. Lakini kwa kuwa kila mmoja anajihisi ana mamlaka ya kuweza kutoa fatwa, hili ndilo lilotupelekea umma kuweza kuangamia kwa wakati mwingine. Ndugu zangu katika imani, washirikina ama wale wanafiki waliokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa sababu ya kushuka aya hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akituma baadhi saraya, kutuma baadhi ya vikundi kwenda vitani. Sasa ikitokea kwamba kufaulu vile vikundi, basi habari zikifika kwa hawa wanafiki waliobaki katika mji wa Madina, wao hutoa habari mno. Lakini pia ikitokea kwamba labda upande wa Waislamu wameshindwa, basi wao hutangaza haraka haraka kwa lengo la kuwafanya wale walio, yani upande wa Waislamu wajihisi kana kwamba wana unyonge fulani, na haya ndiyo ikawa ni sababu ya kushuka aya hii. Tayib, turudi katika masharti haya. Masharti hawa tumesema wamepewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah anasema walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, kuonyesha sasa kwamba kurejesha masala ya dini kwa wanazuoni ni suala ambalo ni la wajibu na isiwe ni kila mmoja kuweza kulitolea fatwa. Na wao wamepewa tiketi kama tunavyoona masharti ya swala kuelekea mathalan kibla. Haya ni wanazuoni ndio wanaonyesha kwamba swala yako haiwezi kasui isipokuwa mpaka uelekee katika yale masharti ya kusii kwa swala, istiqbalu qibla, ni wewe kuelekea qibla. Ni ulama baada ya kuchambua hadithi na Qur'ani, kisha wakapata kwamba ili swala yako isihi lazima kuelekee mwelekeo wa qibla. Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala akasema fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, elekeza uso wako kunako Masjid alharam ilipo Alkaaba, ndipo swala yako itaswihi. Kinyume na hapo swala yako itakuwa ni batil. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa haya masharti sasa turudi, ili amali yako ikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la kwanza, na hili ni jambo ambalo kila mmoja alichunge, unapofanya amali yoyote, umeacha kazi zako zote, umekusanya mali yako kwa dhiki na tabu, sasa unataka kuitoa, ima ni sadaka, ima ni zaka, Lazima ufuate sharti miongoni mwa yale masharti ambayo yamewekwa na sheria. Miongoni mwa masharti haya, sharti la kwanza ni al-ikhlas, ni mtu kufanya amali kwa ikhlas. Nafanya si kwa ajili ya kutafuta ridhaa ya mtu yoyote, bali natafuta ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Natoa hiki ninachokitoa, sihitaji fulani anione, fulani aseme. Ukifanya hivyo, amali yako itakuwa imeshalipwa hapa hapa duniani, na siku ya Kiyama utakuja kuhoji mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi fa'altu kadha wa kadha, ewe Allah, nilifanya jambo moja mbili tatu, lakini sijaona ujira wake. Allah anasema utakuwa ujira wako ulishaupata duniani. Ulitaka fulani akuone, nimekwenda msikitini fulani anione kwamba na mimi naswali, natoa sadaka fulani ajue kwamba na mimi ni mtoaji. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo, amali yako inakuwa ni habaa manthura, malipo yako utakuwa umeshalipwa hapa hapa duniani, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni mfuko uliotoboka, huna chochote utakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sharti la kwanza miongoni mwa masharti ya amali yoyote ile uifanyayo, na amali tunazozifanya ni nyingi, bali kila jambo lolote unalofanya unatambua kwamba hili unajikurubisha nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tambua ya kwamba hilo linaandikwa na utalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala maadamu liko katika sheria. Sasa unapofanya, fanya kiikhlas, fanya tu kwa kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya mwingine. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din, wala waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajaamrishwa chochote kile isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mukhlisina lahu din, na ilhali ni wenye kuitakasia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo wanayofanya wafanye kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fulani akisema aseme akishakuona ukweli, lakini si mimi nitanguliza kwamba nafanya ili fulani anione, fulani anisikie. Haya yote utakuwa kila unachokifanya unakibatilisha. Yaqulu Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao mnasifika na sifa ya imani, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu, amali zenu mnazozifanya msije mkazibatilisha bilmanni wal adha, kwa kule kutoa masimango fulani bana, kama sio mimi mwaka huo asingetoboa fulani, kama mimi, na wewe kama sio Allah subhanahu wa ta'ala ungetoboa. Kwa hiyo la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kama yule ambaye anayetoa mali yake ri'a an-nas, kwa lengo tu la kujionyesha kwa watu, nionekane na mimi ni mtoaji. Unatoa, unatoka na vyombo vya habari vyote vijue dunia nzima kwamba fulani katoa milioni kadhaa kwa ajili ya jambo fulani. Toa na lifiche, iwe ni siri yako baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala peke yako, bali kwa kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya kufunikwa katika kimvuli siku ya Kiyama. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminu, mtu ambaye ametoa sadaka kaificha na wala mkono wake ukulia usijue kwamba, au wa kushoto usijue kwamba ni kitu gani ambacho kimetolewa. Yani ni kinaya ya kuonyesha kwamba sadaka yako unaificha, kuonyesha kwamba unafanya ikhlasi, kwamba natoa atakayeniona mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo sharti la kwanza, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masharti ili yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ikhlas. Katika sura Al-Kahf aya ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul innama ana basharun mithlukum, sema ewe Muhammad, hakika yangu mimi ni kiumbe mfano wenu. Ana basharun mithlukum yuha ilayhi, tofauti yangu mimi na nyinyi ni kwamba mimi unanishukia wahi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, basi yeyote yule atakayekuwa anataraji kukutana na Mola wake salama na ilhali amali zake amezipanza vizuri duniani, falyamal amalan salihan, afanye matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe yoyote yule, yani asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na yeyote yule, si malakul muqarrab, si malaika awe mathalan Jibril ukamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona kwa daraja yake Jibril ukamshirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala, amali yako ni batil na haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata itazama Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nabiyin mursal, au ikawa huyu unayemshirikisha naye na Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mtume au akawa ni yeyote katika wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, Fanya hivyo amali yako haina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mimi na wewe tunaambiwa, lakini tayari walishaambiwa manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa, la in ashrakta la yahbatanna amalu, ikiwa utamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Muhammad, la yahbatanna amalu, amali zako zote zitakuwa zimeshabomoka. Sharti hilo, yani amali unaifanya tanguliza siku zote kwamba nafanya tu kwa ajili ya kutarajia ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibtighaa mardhatillah. Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, ndugu zangu katika imani, ni almutabaa, kwamba nalifanya hili kwa kuwa kalifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likiwa kinyume kwamba hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, halijathibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika hilo halina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo utarejeshewa, halitokuwa na nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mitume wametumwa ili waje wabainishie watu yapi ya kufanya, yapi ya kuyaacha. Wewe ukija na jambo kinyume na aliloamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ukalizua, basi tambua kwamba hilo halina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, halitokuwa ni lenye kukubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, katika dini yetu hii, jambo ambalo halipo katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa raddun, basi atambue kwamba jambo hilo litakuwa ni lenye kurejeshwa, na halitorejeshwa alafu akaachwa hivyo hivyo, la, bali atarejeshewa na iqabu juu yake, waliyadhu billah, kwa sababu huyu anayefanya kitendo ambacho hakipo katika sheria, huyu ni sawa na anadai na kumtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia umefanya khiana katika kufikisha, na ilhali Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka katika ulimwengu huu, ilhali kakuacha usiku ni sawa na mchana. Sheria imeshaibainisha, ya halali yameshabainishwa na ya haramu kadhalika yameshabainishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ndugu zangu katika imani, waqad jaa an al-Fudayl ibn Iyad fi qawlihi jalla wa ala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Imekuja kutoka kwa Fudail ibn Iyad katika kufasiri kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema Allah Azza wa Jalla, ayyukum ahsanu amala liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akutahinini, akupeni mtihani, ni nani katika nyinyi ambaye ametenda matendo yaliyokuwa mazuri. Alipoulizwa, qala akhlasuhu wa aswabu, amali iliyokuwa nzuri ni ipi ewe Fudail ya Aba Ali? Ni ipi amali ambayo imekusudiwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala? Akasema akhlasuhu wa aswabuhu, ni ile itakayekuwa ya ikhlasi, kwamba nimefanya tu kwa kutafuta ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, si fulani anione, si fulani anisikie, si mitangazo kule na kule, la, wa aswabuhu, ile itakayekuwa katika swabu, kwa maana ya kwamba imeafikiana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imeafikiana na Qur'ani pamoja na Sunna. Qila ya Aba Ali, pakaulizwa ewe Abu Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabu, ni ipi hiyo ambayo itakayokuwa ni aswab na akhlas? Qala idha lam yakun al-amal khalisan lillahi jalla wa ala, amali itakapokuwa si khalis, haijafanywa kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam yuqbal, amali hiyo haitokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa idha lam yakun ala hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, na amali hiyo itakapokuwa si kwa kufuata mfumo na mwongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutambue kwamba amali hiyo itakuwa ni yenye kurejeshwa na wala haitakuwa na nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahiba, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara ya pili, tambueni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia baada ya kuumba wanadamu kawachagua waliokuwa bora zaidi katika wajihi wa ardhi, akajalia kwamba manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni viumbe bora kuliko viumbe wengine wote wale.
Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaumba miezi, na katika hiyo miezi akajalia baadhi ya miezi kwa ikhtiyari yake alizozichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe, na akaifanya miezi hiyo kuwa ni bora zaidi. Lakini pia katika masiku 6 au masiku 7 Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteua siku moja akaifanya kuwa ni bora zaidi kuliko siku zingine ambayo ni yaumul Jumaa. Munasaba kuyasema maneno haya ni kwa sababu mafungamano ya hutuba ambayo imetangulia, kuna baadhi ya vitendo ambavyo hufanyika ndani ya miezi na vitendo hivyo haviko katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vitendo hivyo havitokubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kipengele cha pili, sawa sawa mtu huyo afanye kwa ikhlas, lakini maadamu haliko katika mwenendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ama katika sheria iliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tambue kwamba amali hiyo haitokuwa na nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema haya katika miezi minne mitukufu. Miongoni mwa miezi minne hiyo ni mwezi huu wa Rajab, na ni mwezi ambao umefanyiwa dhulma nyingi na waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa lengo la kwamba tunajikurubisha kwa Allah, lakini muda ambao kwamba unachokifanya hata ukakifanyia ndani ya Al-Kaaba katika sehemu ambazo ni tukufu, tambua ya kwamba maadamu hakiko katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakitokubalika. Amali yako unatwanga maji. Katika miezi hiyo ni mwezi wa Rajab, kachagua miezi 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Sisi tutakwenda na mwezi mmoja ambao ndio munasaba na tuko ndani yake, mwezi wa Rajab. Kuna mambo mengi ambayo yamezuliwa. Mwezi wa Rajab taban ni katika miezi mitukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu katika zama za jahilia wakifanya ibada mbalimbali katika mwezi wa Rajab, bali wakiutukuza mwezi wa Rajab, wakifanya mambo mengi. Yale yote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyabuzilia mbali ambayo hayafikiani na sheria, lakini kubaki mwezi ule katika utukufu uliendelea kubaki katika utukufu ule. Ibadallah, inna rabbakum subhanahu wa ta'ala khalaqa zaman, tambueni kwamba Mola wenu mtukufu ameziumba zama. Faja'ala sanata 12 shahran, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia mwezi kwamba ni mwaka ni miezi 12, minha arba'atu ashhur ja'alaha hurman, qala subhana, kama tulivyoeleza katika aya, kisha akataja katika miezi minne ile Mtume swalla salam akaitaja akaibainisha miezi minne mitukufu ni ipi. Haijatajwa katika Qur'ani kwa sababu sunna zimekuja kuibainisha Qur'ani. Mtume swalla salam akabainisha akasema ni Dhul Qa'da wa Dhul Hijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao uko kati ya mwezi wa Jumada na mwezi wa Sha'ban. Miezi hii kaitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha miezi hiyo, lakini pia kuna vitu ambavyo tayari walikuwa wakivifanya watu katika zama zile, baadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivikiri na vikabakia, na miongoni mwa hivyo vikawa ni vitu vya kuzuliwa. Kuna ibada nyingi sana ama somo nyingi sana ambazo hufungwa katika mwezi wa Rajab. Wako wengine wanafunga mwezi mzima, wako wengine wanafunga wanasema Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab kwamba kuna swala ambayo huswaliwa inaitwa Raghaib. Na hii ulama ambao tumesema alladhina yastanbituna, wanaopewa sheria au wanaopewa wao ruhusa ya kuweza kuzichambua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema hadithi hii ni maudhu, yani hata si dhaifu, bali wanakwambia ni hadithi ambayo ni maudhu, ni hadithi ya kutengeneza. Yani mtu eti ndani ya usiku au Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab, mtu atakayeswali baina al-maghrib wal isha, kati ya magharibi na isha, aswali rakaa 12. Katika kila rakaa unasoma surati al-Fatiha na inna anzalnahu lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, kisha na kul huwallahu mara tatu tatu, unatoa salamu kila katika rakaa mbili. Basi mtu huyo ataghufiriwa au mtu huyo madhambi yake yote yatakuwa imesha, au atasamewa, ataingia peponi, atapita katika sirati, katika mambo mengi. Haya ni jumla tu yale mambo ambayo yaliyozuliwa katika ndani ya mwezi huu ambao ni wa Rajab. Kwa hiyo tutambue ndugu zangu katika imani, mwezi wa Rajab kawaida ni kama vile ilivyo miezi mingine ambayo ni mitukufu. Kipi cha kufanya ni mimi na wewe kuangalia kipi ambacho kimethibiti tufanye kwa sheria. Kama nilikuwa nafunga Alhamisi na Jumatatu, nifunge kama kawaida. Kama kuna kheri zozote nilizokuwa nikizifanya katika miezi mingine, Basi kadhalika nizifanye katika mwezi wa nini? Sina fanya kwa sababu labda ya mwezi huu kuna baadhi ya ibada ambazo ni tofauti na miezi mingine. Haya ni katika mambo ambayo yamezuliwa na ni katika mambo ambayo sisi tumeambiwa tusidhulumu nafsi zetu. Kudhulumu nafsi zetu ni pamoja na kuzua mambo ambayo hayako katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaingiza katika sheria. Mwisho usiku amali zetu hizo tunazozifanya zikawa ni habaa mandhura, zikawa ni zenye kupotea. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatutahadharisha kwa kusema, iyyakum wa muhdathatul umur, jiepusheni mno na mambo yenye kuzuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila chenye kuzuliwa katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikaingizwa kwenye sheria na ilhali si katika sheria, hicho ni bid'a, ni uzushi, na uzushi makazi yake ni motoni, waliyadhu billah. Ahiba, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Qumu ila salatikum yarhamuni wa yarhamukum.